Daktari ukiwa bado unaendelea na kuwafanya wagonjwa kutaabika pakubwa, wakazi wa eneo bunge la Ainamoi walinufaika na kambi ya matibabu bila malipo. Huduma hizo za matibabu ambazo zilitolewa na madaktari wa hospitali za kibinafsi kutoka kaunti za Kericho na Bomet zilitoa afueni kwa takriban wakazi 1,000.
We are focused on preventive healthcare more than curative healthcare. This forum has provided us some data and statistics that we are later going to analyze to know the cases that are affecting our residents.
We intend to, at least by the end of the day, see 1,000 plus patients. And so far we are slightly above 500. And we trust that we will be able to provide medical care as well as medicines to as many people as we possibly can.